Mada moja tu peke yake. Hiyo dakika 3 3 2 mzuri. Oh, mimi nitaongea mada moja tu ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Mimi kama Mosi ya Kababa 1 hour na support Rigathi Gachagua 100%.
Makofi, makofi, makofi.
Kwa nini na support Rigathi Gachagua? Kwa nini na support Rigathi Gachagua? Wakati yenye Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto walikuwa wameendea pesa, Gachagua hakukuwa. Ati siku ya maombolezi Gachagua kuja. Siku ya pesa anachukua mtu mwingine. Ulifanya vizuri, akaa peke yake. Na hapo ilikuwa kwa kina Gachagua nyumbani. Lakini aliambia William Samoei Ruto, niko nyumbani na sikuji.
Enda na Raila.
Mimi nilijua mwenye atakaa kwa hiyo ni Raila Amolo Odinga. Juu sasa Ruto anatembea na Raila kama deputy president yake. Atambui Rigathi Gachagua. So kitu kama ni mbaya, tuongee ni mbaya. Mimi huwa si support Rigathi Gachagua na simpendi.
Eyawa.
Lakini mahali yenye Ruto amefanya matazamo umefanya mbaya. Gachagua hana makosa. Kwako nyumbani pesa inaendewa, anachukua mtu mwingine pesa. Ingekuwa chakula ingekuwa ni tafadhali, lakini pesa achukua Raila. Maombolezi Gachagua ulifanya mzuri huko kuja. Watu wa Mount Kenya, mchanuke akili. Ruto alikuja Mount Kenya akachukua chama yenu. Na ujue jana ilikuwa siku gani? Sunday. Mlisema kazi ni kazi. Alikuja kanisa. Maendeleo Luo Nyanza. Kanisa Mount Kenya. Na ni ukweli. Jana ilikuwa Sunday. Siku ya kanisa Mount Kenya. Tuesday, Wednesday Luo Nyanza maendeleo. So watu Mount Kenya mchanuke bwana. Ningekuwa nyinyi ningerudi kwa Jubilee kitambo. Ambieni William Samoei Ruto atambui Gachagua sasa kama deputy wake,
Eyawa.
anamunyanyasa. So yangu inaenda kwa Raila Amolo Odinga kwamba Baba Ruto ni mjanja, usichukue akili yako yote pia Ruto. Umeona ameuza airport, sisi pia tuko na airport Kisumu, tuko na airport Homa Bay mbili, usipochunga zitaenda. Ruto uza kila kitu, lakini usijaribu kugusa Lake Victoria.
Eyawa.
Tutastuka tu siku moja maji Ruto hataki kutuona tukue kwa maji. Baba kana Ruto, lakini umchunge. Unasikia tu maji imeenda Lake Victoria hakuna. Ameuzia Museveni kama ana airport anauza na ajali, watoto waende shuleni ajali. Na bado nasikia mtu mwenye amekomaa akili atanasema William Samoei Ruto hadi 2032. Kumpafu wewe, hata huna adabu.
Wewe ulikuwa unasema hivi.
Unakuja kusupport William Samoei na unalala njaa, mtoto wako aendi shuleni.
Vile ulikuwa unalala njaa wewe.
Majamaa wa Kenya, tuchukue, tutafute ID, chukua ID, weka kura.
Eh.
William Samoei Ruto na timu yake yote nyumbani. Tumechoka na hii serikali.
Yeye na Raila.
Hakuna serikali yenye tumeona kuna vituko kama serikali ya William Samoei Ruto. Naweza sababu vitu 10 yenye Ruto amefanya mbaya kwa serikali yake within 1 year.
Eyawa.
Mackenzie ameua watu 400 na Ruto, serikali ya Ruto. Majumba zimebomolewa, serikali ya Ruto.
Kware.
Airport imeenda, serikali ya Ruto.
Kware.
Watoto wamechomeka kwao, Serikali ya William Samoei Ruto.
Kware.
Kware, serikali ya William Samoei.
Amechukua samaki kubwa.
Then anaenda Luo Nyanza anapewa samaki.
Anaenda Murang'a anapatiwa mbuzi.
Na mimi huwa najua sisi kama watu wa Luo Nyanza, kama tuko na mgeni mkubwa huwa tunafika, kuna samaki ya mwanamke na kuna samaki mwanaume,
Hawa.
kuna tilapia. Tilapia tunaheshimu. Mbuta huwezi pikia mgeni.
Watu ufala
Mbuta, Ruto akapewa mbuta. Na yeye pia anaenda mkono miwili. Ati mnanipenda, mmenipenda. Nani akupenda napenda? So, Honorable Raila Amolo Odinga baba, tunakupenda zaidi. Lakini in 2027 tuletee mtu mwingine, lakini sio Ruto. Hatutakubali 2027 tena Ruto akuje Luo Nyanza atuuzie uongo. Hatununui uongo. Hatutanunua uongo na watoto wetu wanalala njaa.
Yes.
Sasa hivi watoto wetu waende shuleni. Bei ya school fees imepanda, ajali. Mwenye alikuwa anataka Raila Amolo Odinga akachukua serikali ya Hustler. Baba yetu Hustler ameenda. So penye Raila Amolo Odinga ameng'ang'ana akaweka Kenya, wache sisi raia tuchukue na hapo. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, second study tu peke yake. Imefika wakati mambo ya ukabila tuachane nayo. Ukabila tuachane nayo. Bora tu Ruto aende nyumbani 2027.
Yes.
Bwana mtu anakuja anasema oh, ati Kikuyu asikuwe kwa president. Sijui walio asikuwe kwa president ni mtu yetu. Kumbafu wewe. Hata kama ni mende itasimama, piga hiyo mende kura.
Yes. Kabisa.
William na timu yake waende nyumbani na tuungane vijana, tuungane.
Yes.
Serikali ya wazee watengeze nchi yao. Tunataka serikali ya vijana, tuchukueni kura, tuungane.
Yes. Hey.
Ruto na timu yake yote nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hivyo Kalonzo ni mende.
Very good.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Peva Katiba. Naenda kwa mada direct. Kwa upande wa Gachagua, Gachagua simama kitete. Wakati Uhuru alikuwa anasumbua Ruto, Ruto mwenyewe alisimama kitete akajitetea. We pia simama hivyo hivyo, simama hivyo hivyo vile unaendelea, endelea hivyo, kwa sababu kikatiba unaruhusiwa kwa hiyo ofisi mpaka 2027 kura itakapoitishwa. Sasa mtu asikutishe, wewe ni kingpin wa Wakikuyu, simama hivyo hivyo, na ni kiongozi wa Kenya. Simama kama kiongozi wa Kenya, hakuna mtu kukutisha mpaka 2027. Nikuja upande wa airport, kuprivatize public corporation ni kinyume cha sheria. Mr. Ruto, you are bringing poverty to Kenyans kwa sababu unauza public corporation kama Kenya Airport. Kuprivatize kitu kama hiyo ni kuleta umasikini, hawezi chochote. Badala ya kunationalize private companies, wewe unauza public entities. Ni kinyume. You are not following fiscal policies ya kuletea Wakenya manufaa. Wewe ni kiongozi gani mwenye unaleta hasara kwa Wakenya na uliahidi kwamba utainua uchumi wa Kenya kutoka chini mpaka juu, bottom up. Bottom up imegeuka kuwa up bottom. Badala ya bottom up unafanya inakuwa bottom up, up bottom. Yaani miguu juu, miguu juu, kichwa chini, pesa zinatoka kwa mifuko ya wananchi. Wewe ni mwizi.
Oi.
You are a thief.
Hey, hawa.
Eh? Umeenda kule Germany. Juzi ukaenda Germany ukadanganya kwamba diaspora Germany iandike wa Kenya watoke hapa Kenya waende kufanya kwa kazi. Kufika hapa Germany imekataa. You are cheating. Unadanganya wa Kenya. Hakuna cha unasaidia wa Kenya. President ni mwongo. President mwenye anaahidi ahadi zenye hafanyi.
Tangu Kenya ipate uhuru tumepata president mkora, mwizi mwenye hata hasaidiwa Kenya chote, kila kitu unatanganya tanganya tu.
Sema yote, sema yote.
Mbona unadanganya Wakenya kwamba wewe watapata kazi Germany na Germany inakataa? Mlifanyia wapi agreement?
Hapo hapo hapo.
Mlifanyia wapi agreement?
Yaani wa masaa.
Mlifanyia wapi agreement huko Germany? Ukikuja hapa Germany yenyewe imekataa. Mkora wa ajabu wewe. Mungu nakusaidie na uende utubu. Uende utubu kwa kanisa zenye unafanyia Wakenya. Na 2027 nakuambia Mr. Ruto, uende nyumbani, uende kabisa Sugoi.
Sawa.
Mwenye atakupigia kura tunataka tuangalie. Akiwa mzee mwenye atakupigia kura, akiwa kijana mwenye atakupigia kura, tutamkujia.
Sawa mzae. Sawa, asante mzae.
Tunataka uende nyumbani.
Sawa. Tulia bwana, chukua.
Asante sana.